La Mwalimu Nyerere wilaya ya Rufiji itanufaika kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu kwanza tutakuwa na umeme wa uhakika. Suni tutatengeneza grid substation ambayo tunatarajia itajengwa Mkongo au maeneo ya Rungungu Kibiti, lakini tunatarajia kuwa na kilimo cha uendelevu, hakitategemea msimu, kwa sababu bwawa lile likiwa linajaa maji litakuwa na uwezo wa kufunguliwa yale mafuriko yakaja huku, then watu wakaendelea kufanya kilimo chao. Lakini pia tutakuwa tuna manufaa makubwa ya upande wa uvuvi pia. Samaki watakuwepo wa kutosha, kwa sababu kuna kipindi hakitakuwa kinazingatia kiangazi au kipindi cha mvua, samaki watakuwa ni wengi. Lakini pia bwawa hili la Mwalimu Nyerere tutakavyokuwa tumepata umeme wa uhakika zaidi kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere, maana yake Rufiji kama Rufiji itanufaika, kwa sababu kwanza fursa za viwanda zitaendelea kuwepo, viwanda vitaendelea kuja. Kama mnavyofahamu kwa sasa hivi tuna kiwanda cha sukari ambacho kinaitwa Lake Agro. Baada ya hapo kutakuwa na kiwanda cha ndizi ambacho kinaitwa Star Food, lakini pia kutakuwa na kiwanda cha maparachichi. Kwa hiyo tunasema kwamba Rufiji itanufaika zaidi, hususan kama TANESCO mpango wao ukiwa umekamilika wa kutengeneza grid substation maeneo ya Mkongo au Rungungu.
Kuna kawaida ya kukatika katika kwa umeme, na mara nyingi tumeona kipindi cha jua maji yanapungua, kipindi cha mvua mashine zinaungua. Bwawa la Mwalimu Nyerere linahakikisha vipi upatikanaji wa umeme katika vipindi vyote, zaidi kipindi cha ukame?
Ndugu mtangazaji, nikupe tu assurance ya hilo, kwa sababu bwawa lile litakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme kipindi cha mvua, kipindi cha kiangazi, takriban karne nzima. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Rufiji na Watanzania kwa ujumla, kwa bwawa lile hatutakuwa changamoto tena ya umeme utuziwi, kuna mgao sijui kuna vitu gani, kwa sababu litakuwa linaweza kugenerate umeme kwa kipindi chote, kipindi cha masika, lakini pia kipindi cha kiangazi.
Ikitokea kipindi cha kiangazi kimezidi zaidi, labda kwa mfano mwaka mzima haijanyesha mvua, bwawa litaendelea kuweza kuhimili?
Ya bwawa itaendelea kuhimili kwa sababu tulisema hata kama mvua misimu mitatu ikawa kuna shida ya mvua misimu mitatu mfululizo, yaani tunasema mwaka huu, mwakani, mwaka ujao, lakini bado ile bwawa litakuwa na maji mengi na litaendelea kuzalisha umeme na tutaendelea kupata huduma kama kawaida ya umeme.
Ndio, kipi ambacho unaweza kukisema kwa Mama Samia baada ya kukamilisha huu mradi ambao umeanzia kwa mtangulizi wake hayati John Pombe Joseph Magufuli?
Nataka niseme kwamba kwanza nampongeza kwa sababu unajua mimi wakati ule mradi unaanza from the scratch, mimi nilikuwepo hapo 2019. The way jinsi ilivyokuwa, changamoto tulizokuwa tunazipata, the way tulivyokuwa mradi unaanza, changamoto ilikuwa kubwa. Na nimpongeze mama kwa sababu kwanza mama wakati anaingia kwenye madaraka ule mradi alikuta kwenye asilimia 39, lakini sasa hivi umekamilika kwa asilimia 100. Mradi ule kama isingekuwa mama anazingatia kile alichokiacha mwenzie kukiendeleza, kwa kweli mpaka sasa hivi sidhani kama tungekuwa tunaendelea kupata hiyo huduma, lakini kwa sababu ya juhudi zake na kujua umuhimu wa nishati hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho kiuchumi kinaleta manufaa makubwa zaidi, kwa sababu bila umeme hatutakuwa na viwanda, bila umeme hatutakuwa na uchumi, bila umeme watu hawezi kuishi katika mazingira ambayo wanaweza kuyatarajia kiuchumi wao, kwa sababu sasa hivi umeme ni maisha. Hapa nilipo mwenyewe umeme ukikatika kidogo, watu wa makarakana sijui na nini watu njaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimpongeze sana mama kwa kukamilisha mradi, kwa sababu kwanza unaleta manufaa makubwa sana kwa wananchi wake wa Tanzania.
Zipi changamoto ambazo unazikumbuka mlizipitia wakati wa uanzishwaji, wakati wa kuanza kwa ujenzi wa mradi huu?
Changamoto ambazo tumezipitia kwa kweli, kama mnavyofahamu, ule mradi ni mkubwa. Ule mradi wakati tunaenda kule mwanzoni kabisa, yani kwanza kutegemea kwamba kile ambacho na hayati Dr. John Pombe Magufuli anakifikiria kwamba kinawezekana, unaweza ukasema kwamba inawezekana kisiwezekana, kwa sababu unajua tunasemaje, tuseme unataka kuanza kufanya biashara, lakini ile biashara unataka kuianza kuifanya unakuta hauna jengo, sawa? Yaani jengo la kuwekea vitu vyako labda vya kibiashara, hauna chochote, ndio unaanza from the scratch. Lakini sasa ukifika hapa unakuta yani hivi inawezekanaje? Kwa hiyo kuna changamoto tulikutana nazo, hususan tumeenda kuanza mradi Mwalimu Nyerere. Rufiji kama Rufiji mazingira yake ni ya mafuriko. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukakuta, sawa, kuna wakati mvua zinanyesha, mafuriko makubwa, mradi unasimama kwa muda wa kufanyiwa kazi.
Unaona? Unaweza kukuta sasa umeenda changamoto nyingine unakutana labda tu umeenda sawa, umekutana na mkandarasi ambaye anatekeleza ule mradi, ameustadi vizuri, lakini kuna kipindi yeye alikuwa anategemea labda mradi huu ni ukamilishe ndani ya miaka 3, lakini anakuta kutokana na changamoto zile labda za mvua na nini, anakuta mradi unachukua muda mrefu kukamilika. Yeah.
Na mradi umebadilisha wakandarasi wangapi mpaka unahitimika, unakamilika kutoka 2019 mpaka 2026?
Hilo tunamshukuru Mungu kwa kweli hatujabadilisha mkandarasi. Mkandarasi alikuwa ni Arab Contract akishirikiana na El Saudi Electricity. Hatukuwahi kubadilisha mkandarasi kwa sababu mikataba ilikuwa imekaa vizuri, na Arab Contract ni kampuni ambayo iko jirani zetu hapo Misri. Kwa hiyo hatukuweza kupata changamoto yoyote ya kubadilisha mkandarasi. Mkandarasi alikuwa ni huyo huyo mpaka mradi unakamilika. Hivi leo Mama Samia anaenda kutuzindulia mradi wetu wakati umekamilika kwa kutumia mkandarasi huyo huyo mmoja.
Ndio, kipindi fulani walikuwa wanasema mabwawa mengine madogo madogo yanakauka maji kutokana na ujenzi huu wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kulikuwa kuna ukweli wowote kwenye hili?
Yeah, of course sio kwa asilimia, kwa sababu tunasema wakati tunatengeneza ile bwawa lenyewe si lazima kwanza tuliziba kupisha ujenzi wa bwawa lenyewe. Baadaye tulifungulia kwa ajili ya kupisha maji yaingie mle ndani. Ni sahihi kabisa kuna baadhi ya maeneo mabwawa yalikuwa yanakauka kwa sababu maji mengi yalikuwa yanaingia kwenye pale bwawa la Mwalimu Nyerere. Yeah.
Na hii ilileta athari gani?
Of course haikuleta athari, kila kitu kinavyokuja kinakuwa kina athari zake, lakini tunaweza tukasema kuna athari kubwa na athari ndogo. Athari ambayo imeleta labda ni ndogo kiasi kwamba kwa sababu kuna maeneo mengine kama kukiwa na ukame, na maana watakosa samaki, watakosa kuvua, watakosa kulima. Athari ilitokea kidogo sana tena kwa muda mfupi. Kwa sababu lile bwawa Mwenyezi Mungu alivyojalia alikuchelewa kujaa.
Ndio.
Makadirio walikuwa na dai, tulikuwa tunadai kwamba lile bwawa lingeweza kujaa ndani ya miaka 3. Yaani misimu mitatu ya mvua ndio ingeweza kujaa lile bwawa. Lakini Mungu alijalia lile bwawa lilijaa ndani ya msimu mmoja tu wa mvua. Kwa hiyo ina maana hata athari ya wale watu ambao wanategemea maji, maporomoko ya maji kutoka Mwalimu Nyerere hawakuipata kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yani ndani ya muda mfupi bwawa lile lilikuwa limeshajaa maji na tukaendelea na kazi za kuinstall hizo mashine kwa ajili ya uzalishaji.
Sisi tunakushukuru sana. Una zaidi?
Niseme tu kuna haja kubwa ya kumpongeza mama kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kukamilisha lile bwawa, kwa sababu lile bwawa lilikuwa na changamoto sana hata wakati tunaanza. Lakini pia nimpongeze mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya ya Rufiji, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, kwa sababu wakati tunataka kuanza kufanya ile kazi ya kutengeneza lile bwawa, changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Kwanza wana Rufiji walikuwa wanajua sasa lile bwawa litakapokuwa limeanza wao wataathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwanza wao wanategemea kilimo. Hilo bonde la mto Rufiji yani wao wanalitumia sana kwa ajili ya mambo ya kilimo, lakini pia kwenye masuala ya kuvua samaki walikuwa wanaona kabisa ili bwawa linavyotengenezwa sisi tutaathirika kwa kiasi gani, lakini tuliweza tukakaa nao, vikao vilikuwa vingi kwa kumvisi wananchi kwamba jamani, bwawa hili lina manufaa makubwa kwa taifa, lakini pia kwa wilaya ya Rufiji tutakuwa tunanufaika baadaye kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuliache liendelee kufanyiwa kazi. Kwa hiyo pia nimpongeze sana mheshimiwa mbunge wetu Mohamed Omari Mchengerwa, amefanya kazi kubwa ya kuwashawishi wana Rufiji kwamba ili bwawa tusizuie lisitengenezwe, sababu likitengenezwa litakuwa lina manufaa ukiachana na Rufiji, lakini kwa taifa kwa ujumla.